Kanisa la Mito ya Baraka linawakaribisha watu wote kuchangia ujenzi wa kanisa jipya litalojengwa katika eneo la Mbezi Juu. Hii inatokana na maafa ambayo hutokea kila kipindi cha masika, ambapo maji hujaa kanisani na kusababisha kutofanyika kwa ibada na hasara kubwa kwa kanisa kutokana na mafuriko ambayo huharibu vifaa vya kanisa. Hivyo tunaomba mchango wako tumjengee Mungu kanisa katika eneo la Mbezi Juu. Unaweza kutoa mchango wako kwa namba zetu za akaunti zifuatazo.
Mito ya Baraka TV, wengine kupitia Masanja TV ambazo zinaangaliwa online kutoka YouTube, na kama ambavyo unajua watu wengi wanatuangalia kutoka mataifa mbalimbali. So tunawashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia ibada zetu, na tunabarikiwa na comment ambazo mna comment kwenye kila mahubiri ambayo yanapostiwa, nasi tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Na tunapoomba kutoka Mito ya Baraka, popote duniani uliko, Mungu anayetenda Mito ya Baraka anatenda hata huko uliko. Kwa hiyo popote uliko, pokea.
And they are safe. Jina lako ni ngome imara, wenye haki walikimbilia wakawa salama. Tumelikimbilia jina lako mchana wa leo, hakuna jambo gumu la kushinda. Kila kitu mioyo yetu yao watumishi wako wanataka wape, wapatie sasa. Wamejifurahisha kwako Yesu Kristo, na imeandikwa tukijifurahisha kwako utatupatia haja za mioyo yetu. Wamekuwa mbele zako hata mchana wa leo ni uthibitisho kwamba wamejifurahisha kwako, wanastahili Mungu aliyekupewa haja za mioyo yao. Umesema ni mapenzi yako hao wafanikiwe katika mambo yao yote, pamoja na afya zao, kati ya roho zao wafanikiwa. Nami kama mtumishi wako uliyeniweka katika nyumba hii, na wathibitisha hawa kwamba roho zao zimefanikiwa, wamekuwa mbele zako bila kujihurumia. Hivyo roho zao zimefanikiwa, wakaone mafanikio katika kila jambo, pamoja na afya zao, kwa kadri ya roho zao, katika jina la Yesu Kristo. Ninavyothibitisha kama mjumbe wako, kama mtumishi wako, Mungu unathibitisha kwa ishara na miujiza maneno ya watumishi wako, wapokee mito ya baraka, wainuliwe Yesu Kristo, waone kibali na upendo kwa kila jambo, wakakuone kwa upya, ukifanya njia hata pasipo na njia katika matokeo yao yote, katika jina la Yesu Kristo. Baba piganie, Baba watetee, wauone uaminifu wako, mito ya baraka uliyotuahidia, fedha na dhahabu, achilia juu yao. Hawa ni watoto wako, vilio vyako Mungu ni vyetu pia, katika jina la Yesu Kristo. Ahadi zako zote zikatimizwe. Yakobo, unaenda kuwastarehesha, unaenda kuwarema, kuwapa furaha iliyokamilika, wape furaha iliyokamilika katika jina la Yesu Kristo. Ukawashibishe kwa wema wako, wanastahili kushibishwa kwa wema wako Bwana, kwa sababu umesikia maombi, uko pamoja nao. Mema yote uliyowaahidia Bwana akapokee kwa sababu ya uaminifu wako. We bless your servants God in the name of Jesus Christ. Wote tuseme amen. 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 Mungu akubariki sana. Tunapofika mwisho wa ibada hii, tunao ndugu zetu ambao yako makanisa mengi, lakini wameamua kuja kutubariki kwa kadhaa. Tunao kwenye huduma ya mitaani walikuwa baraka sana, kama ilivyo desturi yetu Mito ya Baraka, tuwatafutie mkate hawa, maana kama nia ipo mtu kukubaliwa kwa kadri alivyo, sio kwa kadri asivyo navyo. Wakati huo yuko wapi Zuberi? Tusema yeye hakuipo. Kama yupo atupee wakati wa kutoa mkate, wakati tunatoka.